Oh,
Hello,
naam,
habari ya leo.
salama.
Mi naitwa Joyce Kiria.
Ndio.
Leo nimefika ofisini nikaambiwa ulipiga simu, ulikuwa unanitafuta.
Nilipiga simu muda fulani hivi mida saa 4 kama sikosei, saa 3 hivi.
Ndiyo kaka. Hebu niambie.
Mimi sababu ya kupiga simu,
Mm. Ndiyo.
niko na mgogoro na mwenza wangu ambaye sasa hivi anataka talaka na tumeenda mahakamani, mahakama ya mwanzo wakasema hakuna sababu, hawaoni sababu ya ndoa yetu kuvunjwa kwa sababu yani sababu za msingi za ndoa yetu kuvunjwa hawajaziona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi amekata rufaa, hivi tarehe 10 tutaenda katika mahakama ya wilaya,
Mhm.
lakini hapo ndani yake nimeona huyo mwenzangu leo kuna kitu amekichukua kutoka katika peji yako ile ya umeona Joyce Kiria Superwoman kama sikosei, akawa amenitumia mimi, inaonyesha si mwanamke akibadilika anakuwa shetani na nini nini.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi mimi nikasema
Ipi hiyo ile inayosema kwamba mwanamke ni mvumilivu lakini akibadilika anakuwa shetani?
anakuwa shetani.
Okay. Kwa hiyo akakutumia hiyo kwa maana gani?
Ehe, akaichukua ile akanitumia mimi, lakini ndani ya vitu, katika vile vitu ambavyo vimeandikwa mle,
Mm.
vipo vingine vinahusiana na sisi moja kwa moja. Sasa sijajua ni yeye alikuwa kaandika au ni ujumbe tu ambao yeye kaupenda kwa hiyo kaamua kuuleta. Lakini kiufupi, mimi sababu ya kupiga simu nilikuwa natamani jukwaa lako au taasisi yako at least isiwe inatazama upande mmoja, kwa sababu hata mimi pia ukinisema ukinisikiliza at least unaweza mkawa mnatusaidia watu wengi, kwa sababu hata sisi wanaume tunapitia vitendo vya kunyanyaswa na wanawake ambao tunawapenda na kuwajali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa mfano ni mgogoro mkubwa kati yangu mimi na mwenzangu.
Mm.
Mimi ni form 4, ni mwajiriwa, nimempeleka mwenzangu shule hivi tarehe 8 anamaliza diploma ya pharmacy, na mimi ndio nilikuwa mimi ndio nilikuwa yani mimi ndio nilikuja wazo la kumpeleka kwa sababu nilikuwa natamani niwe na mwanamke ambaye tunaweza tukaja kusaidiana kwenye maisha.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona nifanyeje sasa kama mke wangu ni form 4 na hana kazi, ngoja nimtengeneze mwenyewe.
Mm. Mm.
Nikaamua kuanza kumsomesha.
Mm.
Nimemsomesha mwaka wa kwanza, nalipa 3,970,000.
Mhm.
Ikafikia mahali dada, mshahara wangu mimi ni shilingi 300,000.
Mm.
Masomo yake yanagharimu kwa mwaka 3,970,000, na hiyo ni ada tu, hapo hajala wala hajafanya nini, na yuko mkoa tofauti na mimi nipo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ikapelekea mimi dadangu nikaingia katika madeni, kosa likaanzia hapo.
Mm.
Umeona?
Kivipi sasa? Mm.
Alipo kwa sababu mara alipo sababu ya yeye kujua kwamba mimi nadaiwa.
Mm.
Kwanza lile jambo mimi nilibeba kiume kwa sababu sikutaka kwenda kukopa alafu nimwambie kwamba mimi mke wangu bana nimekopa alafu wewe uende shule.
Mm.
Kwa hiyo niliamua kulibeba mimi kama mume tu kwamba nipambane nalo mimi mwenyewe kwa sababu hatosoma milele, atamaliza shule, tutarudi, tutalipa kama ni deni litakuwa limebakia, lakini kikubwa ni elimu apate ili tuje tutengeneze maisha.
Mm. Mm.
Sasa mwaka wa kwanza akasoma vizuri, mwaka wa pili semester ya kwanza akasoma vizuri, ile semester pili inaingia, shida ikaanza.
Mhm.
Shida imeanza nilivyokuja kumwambia ukweli kwamba bwana, mimi kuna sehemu nadaiwa, kwa sababu ile hela zenyewe nilikopa, lakini ni mbaya zaidi ni hela za riba.
Mm. Mhm. Kwa hiyo zinazidi kuongezeka.
Kwa hiyo deni limeongezeka kwa sababu nalipa taratibu taratibu ili wewe ule na mimi nile na mambo mengine yaendelee.
Mnazi. Mm. Yaende.
Basi kitendo cha kumwambia hivyo basi ikawa ni kosa.
Mm.
Mwanaume huna malengo, sijui na nini na nini, yani ikawa ni visa visa mfululizo.
Mhm. Mm.
Yeye yuko mkoa wa Mwanza, mimi nipo Geita.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hata tu tendo la ndoa nifunge safari nimwambie bwana na hamu na wewe mke wangu nataka nije, hataki. Yeye kuja huku hataki, kafikia hatua ikawa ni shida.
Mm.
Mwaka jana kuna kipindi vyuo vilifungwa kwa sababu ya gonjwa la COVID.
Mm.
Karibu miezi miwili, sio tunaelekea mitatu.
Mm.
Hakuja Geita miezi yote ile, kaishia wapi?
Kule.
Mm.
Umeona? Kakaa kule, mwisho wa siku unambembeleza mke wangu na hela ya matumizi bado natoa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikimwambia niende, mara kadhaa nimewahi kuvuka maji mimi naenda Mwanza, anafika ananikwepa, ananikimbia, ananidanganya mimi naishi kwa watu sina nini na nini.
Mm. Mm.
Yaani ikawa ni purukushani. Mwisho wa siku zile tofauti ikafika ziliisha.
Mm. Mhm.
Mimi nikampokea, maisha yakaendelea.
Mm.
Semester ya pili ya mwaka wa pili, nusu ya gharama za masomo yake zililipwa na wazazi wake, ambayo ni shilingi 800,000.
Mm. Mm.
Nusu nyingine mimi nilikopa, tena nilikopa 700,000 pamoja na yeye mwenyewe, alafu nirudishe 900,000.
Mm. Mm.
Na kadi yangu ya benki mimi nilimpa yeye ili pesa itakavyokuwa inaingia mshahara niwe nafanya, anachukua yeye mwenyewe analipa lile deni, kwa sababu tulikopa kwa mke, kwa nani, kwa mume wa rafiki yake ambaye wanasoma wote.
Mm. Mm.
Na lile deni dadangu, mpaka naongea na wewe hapa sasa hivi bado nadaiwa shilingi 180,000.
Mm.
Kwa hiyo akamaliza ile mwaka wa pili. Alipomaliza mwaka wa pili akaja Geita.
Mm. Mhm.
Amefika Geita alikaa siku 5. Kwanza siku ya kwanza amekuja, alikuja jioni tukalala vizuri.
Mhm.
Siku ya pili mimi nikaenda kazini. Mimi ni askari polisi.
Mm.
Mimi nikaenda kazini. Nikiwa kazini akanitumia message.
Mm.
Uwe, kwa sababu ile nyumba ambayo siku ile amekuja, kuna nyumba nilikuwa ninaishi. Kwa ile siku anakuja ndo kuna nyumba nyingine nilikuwa nahamia ambayo ni kota ya polisi.
Mm.
Kwa hiyo amefika pale tukalala, mimi asubuhi nikaenda kazini. Asubuhi nikiwa mchana nikiwa kazini ananitumia message.
Mhm.
Ananiambia, bwana, wewe unaaga hao wanawake zako wanataka kuja kuniua mimi hapa nyumbani.
Mhm.
Mimi dada nikaanza kushangaa. Nasema huyu mwanamke kwanza nipo katika kipindi nina madeni, ninanuka madeni. Huyo mwanamke mwingine nampata wapi?
Mm.
Alafu huyo mwanamke gani ambaye anaweza nikampa uhuru akaja hadi kuchezea na familia yangu?
Mm.
Mbona yani nikaanza kujisearch nikajikuta hakuna, sioni, sina mwanamke.
Mm.
Basi mimi nikavumilia kazini, nikarudi jioni. Basi jioni basi tukae chini tusolve tatizo.
Mhm.
Hataki kusolve tatizo na mimi.
Mm.
Kupika hataki, anaenda kununulia chips pamoja na mtoto.
Mm.
Tendo la ndoa akaninyima siku ya kwanza. Nikamwambia kwa nini, akasema mimi sikuamini mpaka tukapime. Basi nikaona labda ni jambo jema, labda kweli huyu mtu haniamini, basi tukaona sio mbaya.
Mm.
Kwenda kupima siku ya kwanza hataki, siku ya pili hataki, siku ya nne hataki. Bado shida zingine zinajitokeza. Hata za kwa mfano kupika hapiki.
Mm.
Na vitu kali, katika siku 5 alizokaa alipika siku moja.
Mm.
Basi ilipofika siku ya 5 kama sikosei, akakubali, tukaenda kupima.
Mm.
Tunashukuru Mungu tulipima, kulikuwa hakuna shida yoyote, kila mtu alikuwa mzima wa afya.
Mm.
Basi tukarudi nyumbani, akaniambia mimi kiukweli sijisikii kufanya chochote na wewe.
Mm.
Ila kama wewe unafanya fanya.
Mm.
Kiukweli dadangu, nilikuwa na miezi 5 sijashiriki tendo la ndoa na mke wangu.
Mm.
Nikasema ngoja nifanyeje? Nijitahidi.
Mm.
Kujitahidi, lile tendo linahitaji ushirikiano wa pande zote mbili.
Mm.
Kiukweli nilishindwa, nikaamua kutoka nikaenda sebleni.
Mm.
Nikakaa sebleni, baadaye roho ikawa inaniuma kwamba sasa haya maisha mtaishi hadi lini? Kwa nini msikae basi mkalisovu? Ikabidi nirudi tena chumbani.
Mm.
Kakaa chumbani nikaambia mke wangu, hebu niambie nini shida? Kama kuna jambo basi tulimaliza. Maisha gani ambayo tunaishi hapa? Penyewe tuko tunajaribu kupambana pesa ipatikane, urudi mwaka wa 3.
Mm.
Mambo gani haya unanifanyia? Kwa nini unakuwa ni mtu wa migogoro migogoro hizi siku zote umekuja? Zote ni migogoro tu humu ndani, tutaishi hivi hadi lini?
Mm.
Akaniambia nakuchukia, sikupendi.
Mm.
Sababu ya kunichukia ni nini?
Mm.
Hasemi. Kwa nini imekuwa hivi? Hasemi. Mimi kwanza hii ndoa nimelazimishwa na mama.
Mm.
Umelazimishwa vipi na mama wakati mimi na wewe tulianza wenyewe, tena tumeivana, hata taarifa kwa wazazi zilikuwa zijafika. Wazazi wamekaa zaidi ya mwaka mzima ndio wamekuja kujua mimi na wewe tuko pamoja, na baada ya wewe kuwa mjamzito.
Mhm.
Sasa hivi vipi wa mama yako kulazimisha wakati wewe mama yako amekuja kujua unaishi kwangu na tayari ni mjamzito?
Mhm.
Basi akaendelea kuongea maneno ya dharau. Dada, sikufichi, ilifikia tu akanipiga hadi kofi.
Mhm.
Mimi ni polisi officer.
Mm.
Ninafahamu haya mambo yalivyo.
Mm.
Na kiuhalisia ni mwanamke ambaye ninampenda kuliko kawaida. Ilifika mazingira mimi dada, zile dharau zilinishinda, nikashindwa kuvumilia. Dada, mimi siwezi kukudanganya, nilimpiga. Japokuwa sikumpiga kwa lengo kwamba labda ninamchukia au lengo la kumuumiza au lengo kwamba sijui simfanyaje, hapana. Nilikuwa kwanza nimeghadhabika. Baada ya hapo naye alinipiga, alinikata na chupa kabisa, alivunja chupa akanikata na chupa kwenye kidole. Basi baadaye wakaja wakaamua vitu kama hivyo, mimi nikatoka nikaenda nikalala jikoni. Usiku ule alichukua kadi yangu ya benki akaificha. Asubuhi akabeba mwanaye akaenda benki akadraw pesa ya nauli akaenda nyumbani kwao. Basi mimi tu niliwahi ATM pale alivyotoa hela message ikafika kwangu kwamba ametoa kiasi fulani cha pesa. Kwa mimi nikakimbia ATM nikamwambia tu naomba kadi yangu. Nikachukua kadi akawa ameenda nyumbani. Basi alipofika nyumbani mimi nikapigiwa simu na wazazi wake, bwana njoo. Ana wazazi waungwana sana, wazuri sana. Basi mimi nikafunga safari nikaenda. Kafika tukakaa tukazungumza, nashukuru Mungu walikuwepo wadogo zake hadi wa miaka 7 5 walikuwepo pale. Wakaitwa wote. Nikamwambia jamani, njooni mwasikilize shemeji, njoo msikilize shemeji yenu pamoja na dada yenu. Alafu mwanze nyie kwanza kufanyaje? Kusema chochote kabla sisi wazazi. Basi mimi nikapewa nafasi kwa sababu nilikuwa nimetoka mbali, nikapewa nafasi niongee shida ni nini. Kikweli nilifarijika kwa sababu niliona ni sehemu sahihi kwa ajili ya kusolve mgogoro. Kama upo basi aseme, na kama na mimi kuna jambo ambalo linanikera basi na mimi niseme. Mimi dadangu niliongea kwa kina zaidi, kwa nikiwa naamini kabisa kwamba baada ya hapo tutasolve tatizo, tutaenda kuendelea na maisha yetu. Basi mimi nikaongea, nilipomaliza kuongea naye akapewa nafasi ya kuongea, akaongea kidogo sana. Baada ya hapo watu wadogo zake wakaulizwa, jamani shida ipo wapi? Wadogo zake ambao wadogo kabisa wanawaambia kabisa kikweli hapa dada ni mkosefu. Basi na wazazi wenyewe wakaongea ya kwao, wakaongea wakaongea. Baada ya hapo mimi nikamwomba mke wangu, nikamwambia mama, twende nyumbani tukaendelee na maisha yetu. Akakataa mbele ya wazazi wake, akasema mimi sina amani. Basi mimi nikaona labda kweli ana hasira, ngoja nifanyeje, nimwache apumzike nyumbani. Mimi nikawa nimerudi kazini, nikawa nimeendelea, tukawa tunaendelea taratibu na kuwasiliana. Ikawa mwezi wa 10 kipindi cha uchaguzi, alirudi Mwanza, aliomba kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo akaenda kusimamia uchaguzi, japokuwa nilikuwa sijui anaishi wapi, anakula nini, wala anaishi kwa sababu hata pesa yangu ya matumizi alikuwa hataki. Basi tukaenda mwezi ule wa 10, wa 11, wa 12, mawasiliano yako hafifu. Nakumbuka mwezi Januari tarehe 1 ilikuwa ni birthday yake, nilimuishi na nilimtumia hadi pesa 100,000 ya matumizi. Kaambia enjoy, akapokea vizuri, maisha yakaendelea. Kaisha Januari mwezi wa pili akaenda, kuna shirika moja la mambo ya wanawake linaitwa sijui ni nini, liko Mwanza pale. Kivulini, sijui Kivulini, sijui nini. Akaenda kuripoti pale, kwa barua ikaandikwa huku Geita kwa ofisini kwangu kwamba analalamika namnyanyasa nampiga, kwa hiyo anachotaka divorce mahakamani. Kwa hiyo nikawa nimeitwa mahakamani. Basi mahakamani nikaenda mwezi ule wa pili, tukasikilizwa wa pili, wa tatu hadi wa sita tarehe 23. Hukumu ikawa imetoka kwamba hawaoni sababu ya msingi ya sisi kuachana. Kwa hiyo mahakama ikatushauri, ikatuamuru turudi kwa wazazi tukakae chini tuweze kutatua hili tatizo. Lakini tukiwa mahakamani, kwanza let's say wewe ni mke wangu, alafu wewe umegombana na mimi, kwa hiyo unaenda mahakamani unataka talaka. Kwa haraka haraka wazazi wako wewe wanaweza kaa upande wa nani?
Upande wa wangu.
Upande wako, si ndio?
Upande wa mtoto wao. Si mzazi anakaa na mtoto.
Vipi wazazi wako wakiwa upande wa mwanaume? Ina maana unagundua shida ipo wapi? Sasa yeye kuanzia hatua ya kwanza ya mahakama bado kwanza wazazi wake walikuwa hawataki kwa sababu hawaoni sababu ya sisi kwenda wapi?
Mahakamani. Lakini vile vile wazazi bado wakawa wako upande wangu. Sasa unajiuliza, kama mimi ningekuwa ni mbaya kwa huyu mwanamke, wazazi wake hizo nguvu za wao kunidefense mimi badala kumdefense mtoto waliomzaa, waliomweka katika, waliomzaa kuanzia utoto, waliomlea kuanzia utoto wake mpaka ukubwa huu, wangezipata wapi? Kwa hiyo mimi wazazi naongea nao vizuri, mwisho siku lile jambo likawa limeisha, mahakama imekataa. Sasa juzi tarehe ngapi ilikuwa, alikuja kukata, aliniletea barua ya kukata rufaa na kwamba ninahitajika mahakamani tarehe 10 mwezi huu hapa. Kwa hiyo akaja nikasaini ile barua nikachukua, akabaki nayo yeye moja na mimi nikabaki na kopi yangu. Umeona? Basi mimi nikawajulisha nyumbani kwa wazazi wake kwamba jamani, mke wangu amekuja ameenda mahakamani kukata rufaa, kwa hiyo mahakamani inahitajika siku fulani. Kwa hiyo mama yake akampigia simu. Hivyo mtoto una akili? Sisi basi kama unaona hivyo mrudishie huyo, mrudishie basi pesa zake alizozitumia kwa ajili ya masomo yako. Umeona? Wewe sisi, wewe ulikuja na wewe mwanaume nyumbani, tunakuuliza mara mbili mbili kwamba ndio huyu, ukasema ndio yeye, uko tayari kumvumilia, yeye yuko tayari kukuvumilia, mkaishi. Kijana wa watu kaamua kujitoa na muhanga, kaamua na kukusomesha. Wewe leo hii unafikia hatua ya kupata matunda ya elimu yako ya kupitia jasho lake, unataka ukale na nani? Hivi kweli shida iko wapi ya hilo tatizo lako ambalo hatuwezi kukaa chini tukalizungumza? Lakini hataki wala hana mawasiliano kwa sababu toka mwezi wa 10 alipoondoka nyumbani kwao hajarudi, na mtoto wao yupo, na mtoto wake, mtoto wetu sisi yupo kule kwa wazazi, na mimi mama na mimi dadangu ndio nahudumia nini malezi ya mtoto wangu kila mwezi natuma pesa kwa mama mkwe.
mtoto,
Nikiwa sina huwa nawajulisha, jamani wazazi, mimi nimebanana, kwa hiyo mnivumilia basi, haina shida mwanangu, nikipata narusha 70,000, narusha 50,000, narusha 70,000. Huko naendelea kujipanga kutengeneza mazingira ya kumaliza tofauti zetu ili mtoto wetu tuje tumlee vizuri, kwa sababu kuoa kwangu ni sio tatizo au kuolewa kwake sio tatizo, lakini je, malezi kizazi chetu tutakitengenezaje? Lakini hata kama kugombana, watu wanagombana na wanaachana dadangu. Lakini kwa nini tusi hata kama tuna suluhisho, tunafikia ili tuna kugombana, basi kuna kuwa na hoja za msingi. Kwa nini tunakuwa tuna hoja za zimamoto? Je, mwenzangu aliingia kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuja kupata faida na kuondoka? Na kama alikuwa hana future na mimi, kwa nini alikubali na kutumia jasho langu mimi kwa ajili ya faida yake? Si angeniacha tu. Kwa hiyo natamani dadangu mje mtusaidie, na sisi wanaume pia tupo tunapitia changamoto kutoka kwa wanawake zetu. Umeona? Tunaumizwa na sisi, japokuwa na sisi wanaume tumekuwa ni watu ambao muda mwingine tunakuwa labda tuna vitendo vya kikatili, lakini na sisi pia tupo tunakatiliwa sana. Naomba na sisi mwe mnatusaidia dadangu.
Sawa sawa. Sawa, basi nimekusikia.
Ndio.
Nita save hii namba yako.
Ndio.
Alafu nafikiri tutazungumza zaidi. Hebu ngoja na mimi nijaribu kutafakari.
Ndio.
Ili nitakapokupatia hata kama ni majibu yoyote niweze kuwa nimefikiria vizuri. Inahitaji hekima ya kimungu, inahitaji, yani sio kitu ambacho unaweza ukajibu tu kwa kukurupuka hivi.
Sahihi. Kweli.
Nikupe tu pole kwa kweli, ni changamoto kubwa sana unapokuwa kwenye mahusiano ambayo unafikia mahali mwenzako ana, yani moyo wake anauondoa kwako na wewe ukiwa bado unampenda, inaumiza sana.
Na sio anafanya hata hivyo bado naona hanitendei heshima yangu dadangu. Mimi nipo Geita.
Mm.
Mahakamani kuna mwezi wa 5 aliletwa mahakamani na mwanaume mwingine kwenye gari kutoka Mwanza.
Mm.
Akamshusha hadi mahakamani, tukasikiliza kesi, akaondoka. Hivi kweli inaleta picha au kwamba mimi kwa sababu sina let's say labda sina gari.
Ah, kwa hiyo ana mahusiano mengine.
Unajua inaonekana ana mahusiano mengine.
Mm. Mm. Na mtu mwenye uwezo zaidi kuliko wewe.
Umeona? Japokuwa sijaprove kwa Kwa asilimia zote, lakini nimefuatilia kwa karibu, nimegundua kwamba ana mahusiano mengine tena na polisi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine dadangu vinaumiza, na kuna watu tunawapenda, tunawapigania kwenye maisha. Mimi leo hii dadangu na miaka 6 kazini, nita 7. Lakini naweza nikakwambia sina hata kiwanja cha hatua mbili, sina. Lakini yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yake yeye. Kwa namna moja au nyingine kuliko, yani changamoto zilikuwa ni nyingi za kwake na sikuwahi kumwacha. Amepitia changamoto nyingi. Nikikuelezea dadangu unaweza kubaki unacheka kwamba hawa wanawake wenzio kwa nini wanafanya hivi? Lakini bado mimi sikuwahi kumwacha. Hapa naongea na wewe ni kama vile niko kisiwani. Mwanamke nimemuoa, lakini anagombana na watu karibia wote, hadi mama, hadi wazazi wake, hadi wazazi wangu mimi hana hata mawasiliano naye. Wazazi wangu wananipigia mimi simu, wananiuliza, wewe kwani sisi mkeo tumemkosea nini? Kwani wewe uwasiliane na wazazi wake? Naambia nawasiliana. Mbona yeye hata kutupigia simu sisi kutusalimia hafanyi hivyo? Sisi tumemkosea nini? Ni changamoto. Mwaka 2016 amekuja kujifungua Kibaha kwa kakaangu. Dada, nilikuwa natuma hela kwa kakaangu, nikawa namtumia hela yeye ya matumizi, namtumia hela na mama yangu alienda kumsaidia pale. Lakini cha ajabu dadangu, ilifika mwisho anachukua simu ya wifi yake, anarusha hela. Yani simu iko kwa wifi, hela ya wifi yake ipo kwenye M-Pesa, anajirushia yeye, maana yake anaiba. Mimi napigiwa simu, watu wameenda ndugu zangu wameenda Voda Shop, wameprintiwa zile taarifa, hela zimetoka zimekuja kwa rafiki yake Mwanza, zikarudi kwenye namba yake pale. Wakati mimi kila baada ya siku kadhaa natuma hela ya matumizi. Mimi bado niliona ni mke wangu, lazima nimlinde. Mimi nikabidi nihangaike, nikatafuta pesa nikamlipa dadangu kulinda heshima yangu kule na kumlinda heshima yeye mwenyewe. Sasa na matokeo ya hivyo tu ya wiziwizi ukayafanya mara 4 dadangu huko chuoni na penye aliyokufanya hivyo. Lakini still bado nilienda kumkumbatia huyu mwanamke. Nilienda kumvumilia na kumlinda. Kwamba ni mke wangu, nisipomlinda mimi nani atakuja kumlinda? Sasa upendo wangu mwisho wa siku leo umekuwa ni takataka. Sasa hivi hapa ananitumia message ni kama vile ananitisha kwamba mimi namaliza chuo kwa sababu sina hela ya kukulipa na kuja tuishi, lakini kitachokupata utakuja kujua kujuta mwenyewe. Nikamwambia bana, sikiliza. Tena leo tulikuwa tunachatiana, nikamwambia bana, kama una hasira na mimi, kama unaona kabisa huwezi kuishi na mimi, usije. Wewe maliza chuo, endelea kuishi huko kwa Mwanza, niache na mimi niishi maisha yangu. Mimi sitaki kufa, na mimi pia nina mipango yangu ambayo Mungu labda anaweza akanisaidia, ninatamani kuifikia. Sasa nikisema nikung'ang'anie wewe uje, utakuja hapa mwisho siku utakuja kunizuru, utakuja kukwamisha kufikia ndoto zangu, na mimi na mtoto sasa hivi, huyu mtoto anahitaji malezi.
No. Aisee, pole.
Kwa dadangu, mtusaidie, inaumiza huyu mwanamke. Mimi nashangaa sana, ni mwanamke ambaye nilimpenda na nimemfanyia mambo makubwa kuliko kawaida. Lakini mimi ndo nimekuwa mtu mbaya. Sidhani kama anatambua kwamba mimi nina faida yote kwenye maisha yake. Zaidi ananiona mpuzi tu ambaye sijielewi.
Aisee, pole kaka, pole sana.
Mnatusaidia dadangu, na sisi pia tupo Tunaumia, sio kwamba mnaumiaga nyie tu, hapana, na sisi tunapitia manyanyaso makubwa kwenye miji yetu, ndani ya nyumba zetu, lakini ndio hivyo, sema tu sisi labda haua hatusemi, tunapenda kulilia ndani ili tukifika nje tuonekane ni wanaume, lakini kiuhalisia maumivu yapo
kwa kweli. tena makubwa. Na mimi nakupongeza kwa kuzungumza, kwa sababu naamini ni sehemu ya kutibu majeraha walau kwa kuongea. Lakini pia umewasemea wanaume wengi ambao wanapitia hizi changamoto. Tutajitahidi kama ulivyosema, na kumekuwa pia na wito huo kwa baadhi ya wanaume kwamba tuwe tunasikiliza pia upande wa pili ili kuweza kupata elimu zaidi, na wanawake huenda wakajirekebisha na wakajifunza. Kwa hiyo nadhani kupitia sauti yako hii, wale ambao wataweza kusikia kuna kitu ambacho watajifunza. Na natamani hata yeye mwenyewe angeweza kusikiliza, kuna kitu tu atajifunza. Na kwa kuwa umesema ni mtu ambaye ananifuatilia, najua ujumbe ataupata.
Kwa hiyo mimi kama nilivyokuahidi, ngoja nitulize akili, nimuombe Mungu anipe busara za namna ya kuweza yani kujibu hizi changamoto, lakini kiukweli kama hivyo ndivyo, hata mimi nakiri kabisa kwamba mwenzangu ana changamoto iko kwa upande wake.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana, tuone tunapeana vipi ushauri, ikiwezekana hata kuwasiliana naye, tunaweza na yeye tukaongea naye tukajua nini hasa changamoto. Lakini kuna kitu umekizungumza hapo kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na mtu mwingine, japokuwa unahisi, lakini umeshafanya utafiti na umegundua tena ni mtu ambaye pengine mko kwenye sekta moja.
Naam. Halo?
Halo?
Naam.
Ya, nilikuwa nasema
Ndio.
nilicho kitu ambacho hapo nimekiona kinaweza kuwa ni sababu kubwa, pengine ni hicho ambacho umegusia kwamba unahisi ana mahusiano mengine, na huenda ikawa hiyo inachangia sana kwamba mtu anapoanzisha mahusiano mapya mara nyingi anashindwa kumaintain yale ambayo alikuwa nayo.
Sahihi.
Kwa hiyo huenda ikawa inachangia, lakini wewe mwenyewe umesema huna uhakika, na mimi sitaki kusema kama hiyo ndio sababu moja kwa moja, isipokuwa tu tujipe muda alafu tuone tunaendaje mbele.
Yeah. Yeah, sina uhakika rasmi. Yeah.
Lakini kwa kweli nikupe pole na pia nitoe pole nyingi kwa wababa ambao wanapitia changamoto ambazo hawazungumzi, lakini wanaumia na wanafanyiwa tuseme ukatili kwenye mahusiano na ndoa zao.
Asante dada.
Yeah. Basi tutawasiliana kakangu.
Ah, dadangu asante, nashukuru.
Asante sana.
Ah.
Karibia nusu saa tumesikiliza changamoto za wababa, na nimefurahi sana amekuwa akisisitiza kwamba sisi tumekuwa zaidi upande wa wanawake, na nashauri tuwe tunasikiliza upande wa wanaume. Wewe ambaye umeweza kufuatilia kisa hiki kwa kumsikiliza huyu mwanaume live ambaye ameeleza changamoto nyingi za yeye na mwenzi wake ambaye wako kwenye mgogoro mkubwa, unaonaje? Hebu nipe mawazo yako. Ndio maana mimi nimeshindwa kusema moja kwa moja ninachokifikiria mimi au naweza kutoa ushauri gani. Nataka wewe kama mdau ambaye tumekuwa pamoja kwenye majukwaa yetu haya, hebu shauri, hebu tuambie mawazo yako kulingana na hiki ulichokisikia. Wewe umeona nini hapo? Nitapitia maoni na huenda tukaweza kumsaidia ndugu yetu ambaye yuko huko ana maumivu, anapitia maumivu. Maumivu ya mahusiano ni makali sana. Naelewa anavyosema hivyo, najua. Kwa hiyo tupitie, tumsikilize, alafu shauri basi. Nitapitia ushauri wako ili nitakapokuja kumrejea basi tunakuwa tumejumlisha yote. Anafanyaje kaka wa watu hapo alipo sasa? Bibie ndio hivyo anadai talaka, amekata rufaa, hamtaki bwana na ni mumewe wamezaa. Afanyeje? Na ndio hivyo kamwambia kama anataka waishi wataishi, lakini kitakachompata, yani mwanamke anamwambia mumewe kwamba mimi nitakuja tuishi wote, ila kitakachokupata. Na yeye anasema hataki kufa sasa hivi. Huyo mume wake ana ndoto zake, ana mambo yake mengi ambayo ana watoto, mtoto, ana future, hataki kukatishwa uhai wake, maisha yake, au kuendelea kwenye msongo wa mawazo mkubwa ambao anao sasa hivi. Afanyeje? We kama mdau, mi nataka niishie hapo, nisubiri maoni yako.